Mama Samia oye! Silo oye! Flatei oye! Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake kwa wananchi wa mkoa wa Manyara. Hata mlivyopata changamoto kwa ndugu zetu kule Hanang, nyinyi ni mashahidi na tumeona kupitia kwenye kwaya ambayo imeimba vizuri na ujumbe mzuri wa kuipongeza serikali. Tuliona namna ambavyo Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita anayoiongoza yote ilielekeza nguvu pale. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais ameendelea kutuelekeza upande wa Wizara ya Ujenzi kuendelea kuweka mazingira mazuri pale Katesh kama sehemu ya kuendelea kuwasaidia wananchi ambao walipata changamoto hizi. Tunayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kujenga tabaka la juu la lami kwenye ile lami ambayo na yenyewe iliathiriwa. Mheshimiwa Rais anataka tuweke tabaka lingine la lami kupita mji wa Katesh kilomita 2. Hilo tunaenda kulifanya na mkandarasi ameshapatikana. Vile vile Mheshimiwa Rais anataka kuona taa za barabarani kwenye mji wa Katesh. Hizo barabara tumeshazinua, zinaenda kufungwa. Mheshimiwa Rais anataka kuona mitaa ambayo inapita barabara kuu kulia na kushoto kwenye maduka tunaweka zile pavers. Sasa hivi mkandarasi aliyepatikana yuko anafyatua hizo pavers ili kupendezesha mji wa Katesh. Vile vile mtaro wa mawe na zege tunaenda kuboresha mji ule ili maji yakiwa yanapita yasiweze kuharibu miundombinu ambayo tayari inatugharimu fedha nyingi. Makaravati 6 tunaenda kuweka pale. Lakini vile vile pale Katesh tutaweka vivuko vya zege vya waenda kwa miguu. Unaona Katesh kwa kazi hizi ambazo Mheshimiwa Rais ametuelekeza katika kurudisha miundombinu kwa wanakatesh yatazidi kufanya mji ule uwe mzuri kwa wananchi ambao wanaishi maeneo yale. Kwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa upendo wake, na sisi tunamwahidi maelekezo haya, na mtendaji mkuu nimesha kuagiza kazi iendelee katika kusimamia ujenzi wa haya ambayo nimeyataja.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa ambayo imebarikiwa kupata mvua na saa zingine katika kipindi kirefu zaidi cha mwaka. Barabara zetu mara zingine zinakuwa na changamoto. Katika kipindi hiki sisi tumewahi kupata mvua tangu mwezi wa 9 mwaka jana, mvua zinanyesha mkoa wa Manyara, na mvua hizo ndio zile mpaka zimepelekea changamoto ya mwezi wa 12 za pale Hanang. Lakini jitihada kubwa ambazo zinafanywa na TANROADS pia tunaziona. Hatuwezi kupingana na hali ya mabadiliko ya hali ya tabia ya nchi. Lakini tunaomba tukupongeze sana kwa sababu kazi inafanyika ni kubwa, japo pia madhara ni makubwa. Tunaomba sana kama itakupendeza ndani ya wizara yako mkaongeza bajeti ya kimkakati maalum kwa ajili ya mkoa wa Manyara, ili panapotokea changamoto ambazo hazipo kwenye utaratibu wetu wa bajeti, basi tuweze kupatiwa huduma hiyo. Mvua zinakuja na bajeti zake zinakuwa ziko nje ya bajeti, japo kazi inayofanyika ni kubwa sana. Mheshimiwa Waziri, naomba nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana TANROADS mkoa wa Manyara, wanafanya kazi kubwa, na naomba nikwambie ni moja kati ya taasisi ambazo zinafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, lakini wako very flexible. Na hata kakaangu Engineer Besta, yeye ukimpigia simu hata saa 5 usiku anapokea simu, na tunapata ushirikiano mkubwa sana katika mkoa wetu.